Wanahabari, karibuni kwa mara nyingine tena. Tayari kocha na assistant coach wa Yanga hapa tayari mshafika pamoja na mchezaji Denis Nkane ambaye tutakwenda kuwasikia pia na ujitayarishaji. Kesho wanacheza dhidi ya timu ya APR ambao punde hapa tumetoka kuzungumza nao pia. Kocha, welcome.
Thank you.
Tomorrow you are going to face APR. We want to hear about your preparation. Welcome.
Thank you very much. We continue our preparation because tomorrow is another game.
Yes.
Because it's the direct elimination. It's not like the three game we was playing. We will bring the best team tomorrow because now we start the competition start really tomorrow. For that, you see the last game, we bring a lot of under 20 to give him a lot of time. And many of the titulars take rest for the last game, but tomorrow, inshallah, he will be ready to affront this team APR. We have the whole respect for this team from Rwanda because many times he's playing in African Cup. But for us, we are younger, and tomorrow we are coming to win, inshallah.
Haya, msaidizi kocha wa Yanga anakuambia bila shaka na wao kesho watakuja vizuri kweli kweli, na ushindani wenyewe wa mashindano haya Kombe la Mapinduzi kesho hatua ya robo finali. Kwa hiyo tutarajie mabadiliko hata kikosi yenyewe pia cha Yanga, lakini wanaamini inshallah wanaweza pia wakapata matokeo kuelekea siku ya kesho. Nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kabla ya kumsikiza Denis Nkane pia. Kuna maswali? Hakuna maswali? Karibu, karibu sana. Karibu ulize swali.
Asante. Coach, you don't have much time for preparation. And APR is also among the best teams in the tournament. Do you see your team to play in the semi-final?
Of course, now Sam, I tell you, tomorrow is the direct elimination. If you win, you go direct to the semi-final. Now we are ready for tomorrow. The important things, the players are ready, and so we are ready to go in the end of the tournament, inshallah.
Haya, kwa hakika uko tayari kwa semi final. Una swali jingine la kuongezea? Karibu.
How is Okra doing? Okra anaendeleaje?
Come here, come here.
Yeah. So another question about Okra. How is he going on?
Yeah, Okra, yes. Thank you. It's a good question. Coach Okra is better now because we bring him in the hospital for 2 days, but just for observation. But now he's okay. He's coming in the hotel. Now he's okay.
So the fans should expect him tomorrow in the tournament.
The important thing is the health for him. The fans, oh, we have many games. The fans will see him, inshallah. But the important things is the health for him. And Sam, I tell you, he was in the hospital 2 days. Now he's back in the hotel. And the important thing is coming with the team, and the fans will see him, inshallah. When we go in the semi-final or in the final, the fans will see him, inshallah.
It means that he is going to be playing in the semi-final or final.
Ooh, Okra.
Okra?
Yeah, of course, if it's better, but the important thing is the health for him. It's not playing. Playing is okay. We have many games in this year, but the important thing is he feel good.
Okay, sawa. Bila shaka hakuna swali jingine, tumsikilize pia Denis Nkane. Asante. Thank you, coach. Thank you so much.
Asante.
Karibu Nkane, kae hapa
Mr. Kane.
kwa niaba ya wachezaji wenzako hapo, unawakilisha wenzako pia. Mejitayarishaje kesho mnawavaa APR, moja kati ya timu bora pia ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, usiku kesho saa 2 dhidi ya APR.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku kama ya leo. Kikubwa kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunaenda kufanya vizuri ili kuhakikisha kwamba tunatimiza kile ambacho kimetuleta huku.
Nkane kaongea short and clear. Watakwenda kutimiza kile ambacho kimewaleta Zanzibar. Kuna swali lolote?
Anaonaje ugumu wa mchezo kuelekea hiyo mechi, na ukiangalia APR ni moja kati ya timu ngumu pia kwenye mashindano haya.
Ugumu wa mchezo upo tangia tunapoanza mashindano, ukizingatia APR ni timu kubwa katika bara letu la Afrika, ina wachezaji ambao experience na wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo binafsi na kwa niaba ya timu, sisi kama wachezaji tunafahamu mechi ya kesho haitakuwa rahisi, ukizingatia hatua ambayo ilikuwepo ni ya watu ambao wametoka kufanya vizuri katika makundi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwa ujumla tunafahamu mchezo wa kesho ni mgumu na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania nembo yetu ya klabu ya Yanga.
Denis Nkane kwa niaba una swali? Haya, karibu sana.
Dennis, mechi iliyopita ulionekana kuna jambo unatafuta ikawa au kumaliza dakika 90. Mechi ya kesho unawaahidi nini mashabiki? Kuna jambo gani unataka kufanya?
So muumini sana wa kuahidi, lakini tangia tumefika huku binafsi kwamba sikupata game time sana katika ligi. Kwa hiyo ni nafasi yangu kama mchezaji kuhakikisha kwamba naendelea kumshawishi mwalimu ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika kikosi chetu. Kwa hiyo binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba siku ya kesho pia naenda kufanya vizuri kuhakikisha kwamba kwanza naipambania klabu yangu kupata matokeo, lakini pili mimi kama mchezaji kuhakikisha kwamba nafanya vizuri kwenye mchezo huu.
Asante Denis Nkane, pia kwa niaba ya wachezaji wenzako pia niwashukuru na niwatakie kila heri kuelekea mechi yenu ya kesho, robo finali.
Asante.
Asante, mchezo mwema. Asante mwalimu, thank you.
Asante sana.
Haya, tumekamilisha mazungumzo kati ya Yanga na APR.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.